Bwana mfanyabiashara Niffer ameposti ujumbe unaomhusu mpenzi wake. Hii imestua kidogo na imeleta sintofahamu baada ya Niffer kuandika posti hii Instagram. Hebu twende tukasome alichokiandika. Anasema, "Hai, nimekuwa nikiliona hili jambo kwa muda sasa. Naomba nitoe ufafanuzi kwa heshima. Kwanza kabisa, naomba OG asiitwe OG wa Niffer. Biashara yake inaitwa OG Phones and Accessories. Waliomfahamu au waliowahi kununua bidhaa kwake wanamjua kama yeye, hata kama baadhi walimfahamu kupitia mimi, na nakiri hili sijakata, ila haina maana ya yeye kuharibu nikawekwa mimi ikiwa sijui vitu vyake, na sikuwahi faidika kwa namna yoyote ile zaidi ya mimi pia kuwa stressed kama nyie. Napenda kusisitiza kuwa nafanya biashara yangu kwa uaminifu mkubwa sana na nalinda sana jina langu. Kuanzia mwanzo nilimsapoti tu kwa kumtangaza kazi yake bila kuhusika upande wa pesa, bila kupokea fedha yoyote wala kuwahi kwenda au kushinda dukani kwake. Ingawa niliona ni sahihi kupromote kwa sababu niliona ukubwa labda ambao yeye hakujiona nao. Chaguo alizofanya yeye mwenyewe hazihusiani nami. Naamini ni mfanyabiashara anayejielewa na atasolve mambo ya biashara yake. Ndio maana kwa kipindi hiki kirefu nimekuwa kimya kupost kabla hata sijapata matatizo, and so please, yanayoendelea naomba nisihusishwe na jina lake kwa chochote. Sitapenda kueleza zaidi. Kwa kifupi, siko karibu na biashara yake na kitu chake chochote. Naomba sana atafutwe mwenyewe, sipo tayari kujibu maswali yake." Sasa kupitia posti hii inaonekana wawili hawa hawapo sawa, na ndio maana Niffer anasema asihusishwe na yeye wala kutumia jina la OG wa Niffer. Bado Bongo One TV tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu juu ya swala hili. Cha kufanya, gusa neno subscribe chini ya video hii ili kuendelea kupata kila kinachojiri, lakini pia usiache kuweka komenti yako juu ya habari hii. Asante.